Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر، الله أكبر،
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله، الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تبلغ من رضوانه الأمل. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله تبارك وتعالى: Dhalika bi anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika shukrani zastahiki kushukuriwa Mwenyezi Mungu, na daima tumshukuruni Mwenyezi Mungu. Neema nyingi Mwenyezi Mungu ametuneemesha nazo, lakini amezigawanya neema hizo, akajalia nyingine twaziona, twazijua, na neema nyingine hatuzioni na wala hatuzijui. Mwenyezi Mungu ametuambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkitaka kuketi muweke makongamano, muweke masemina, jamanini, tuzihisabuni neema alizotuneemesha nazo Mungu. Mwenyezi Mungu asema la tuhsuha, hamwezi kumaliza kuzihisabu. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Kadhalika tukithirisheni kumswalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume ametuhusia kuwa unapofika usiku unaong'ara pamoja na mchana wake, tukithirishe kumswalia, akikusudia usiku wa kuamkia Ijumaa na hiyo mchana wa Ijumaa. Mtume amesema kithirisheni. Maana yake siku zingine ni swalieni, lakini ikifika hizi fanyeni kwa wingi zaidi. Kadhalika tuhusianeni kumcha Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, hakuna wasia mkubwa kama kuhusiana kumcha Mwenyezi Mungu, kwani kuna kufaulu duniani na kufeli akhera, na kuna kufaulu duniani na akhera. Watakaofaulu sehemu zote mbili ni wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, maasiya yadhuru, yadhuru sasa, yadhuru baadaye, na yanadhuru mpaka siku ya Kiyama. Maasiya katika moyo wa mwanadamu ni sawasawa na sumu katika mwili wa mwanadamu. Vile ambavyo sumu inaweza kuua mwili wako ukapoteza uhai wako, ndivyo ambavyo maasiya yanaweza kuupoteza moyo wako na kuiharibu imani yako. Maasiya. Na ndio utaona shari yoyote ambayo iko hapa ulimwenguni na itaendelea mpaka siku ya Kiyama, shari hiyo asili yake maasiya. Shari yoyote. Ndugu zangu, tujaribuni kurudi nyuma, tuvuteni kumbukumbu. Hebu tujiulizeni, ni kitu gani kilichomtoa baba yetu Adam katika pepo yenye neema, pepo yenye raha, ikamleta katika ulimwengu huu wenye dhiki na mateso? Ni kitu gani? Ni maasi. Mwenyezi Mungu ametuambia, wa asa Adamu rabbahu faghawa. Kile alichomwamrisha Mwenyezi Mungu sicho alichokitekeleza katika mfumo wa maisha yake. Mwenyezi Mungu amemwamrisha pepo nzima hii utakachotumia huu mti mmoja tu. Kwa hiyo mfumo wa Mwenyezi Mungu aliokuwa amempangia baba yetu Adam ndani ya pepo ni kuwa amemhalalishia lolote alionalo, Lolote ni halali kwake ila mti mmoja. Alipouacha huno mfumo wa kutumia vyote vya peponi ila ule mti mmoja, akaacha huno mfumo akaenda kuutumia ule mti, amekiuka kanuni na mipango ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamteremsha katika hii ardhi, na sisi leo tuko katika ardhi hii ya udhalilifu. Muangalie Iblis. Iblis ni kitu gani kilichomtoa katika msafara bora, katika msafara mtukufu, msafara wa kusuhubiana na malaika? Kuna msafara bora kama huo? Mimi na wewe tukichukuliwa tukawekwa katika msafara wa rais wetu wa Kenya, si lolote, tutembee tu katika ule msafara wake, akipelekwa huku tuko ndani, akiregeshwa huku, ni fakhri vipi kwako wewe? Waonaje? Vipi leo Iblis amepata nafasi ya kuwa katika msafara wa malaika ambao msafara huo amewekwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, lakini mfumo aliompangia Mwenyezi Mungu amempangia kwamba huyu ninayemuomba msujudie, na huu msafara wote utasujudu na wewe pia sujudu. Akakiuka mfumo wa Mwenyezi Mungu, akaenda katika mfumo anaoutaka yeye, akamwambia Mwenyezi Mungu, mimi ni bora kuliko huyu, siwezi kumsujudia. Ubora wangu umetokana na kwamba umeniumba na moto, yeye umemuumba na mchanga. Na ukilinganisha moto na mchanga, bila shaka utapata moto ndio bora, siwezi kusujudia kilichotokana na mchanga. Akaaswi mpangilio wa Mwenyezi Mungu, sababu hiyo ikamwangushia laana mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu amemwambia, wa inna alaika la'nati ila yaumiddin, wewe ni mwanalana mpaka siku ya Kiyama. Basi ndugu yangu, jaribu kutembea uende ukaiangalie jahazi ya Nabii Nuh alayhi salam, jahazi ambayo Mwenyezi Mungu katika siku hiyo aliandika kwamba amani na salama iko katika wale walioko ndani ya jahazi, yoyote aliyoko nje ameisha. Kisha ujiulize, hawa watu wa Nuhu waliogharikishwa mpaka maji yakafinika majabali, walikuwa wamegharikishwa kwa sababu wamtii Mungu au kwa sababu wa muasi Mwenyezi Mungu? Utapata jibu kwa sababu gani? Wakimuasi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na kuikataa mifumo ya maisha waliokuja pangiwa na manabii wao, wakitunga mifumo yao wao wenyewe. Na ndio katika Suratul Haqa Mwenyezi Mungu ametukumbusha makundi manne. Mwenyezi Mungu ametuambia ukianza alhaqatu malhaqa wama adraka malhaqa. Mungu akatukumbusha kadhabat Thamudu, grupu la kwanza la Thamud, wa Adun, grupu la pili la Ad, bilqari'a. Grupu ya Thamud na grupu ya Ad, watu wa Thamud na Ad walikipinga qiyama. Alqari'a ni qiyama, alhaqa pia ni qiyama. Mwenyezi Mungu asema walipokipinga qiyama, maana yake ni kuwa wamempinga ule nabii, wamempinga ule mtume aliotumwa, wameukataa ule mfumo anaowaambia kuwa huu ndio mfumo wa Mungu anaoupenda, hawataki. Mwenyezi Mungu asema fa amma Thamud. Tuanze na hizi grupu mbili. Thamud fa uhliku bitwaghia, waliangamizwa kwa ukelele, ukelele ambao masikio hayawezi kustahimili. Na hata wakati mwingine katika misikiti, katika kwenye makongamano, mahali panaposetiwa microphone hizi, huwa kukija ikhtilafu kidogo, ukaisikia ile sauti imetoka, huwa waisikia kwamba ya kuumiza nini masikio yako. Yaani ni kusema kwamba haya masikio yetu Mwenyezi Mungu ameyaumba katika namna ya kuwa si kila sauti anaweza kusikiza.
Kuna mahali ikifika wayatoboa, kuna mahali ikifika wayaumiza. Ni kweli anasikia, lakini ana mwisho kusikia kwake. Mwenyezi Mungu amewaangamiza kwa ukelele ambao sikio hauwezi haliwezi kustahimili. Ukelele tu, fauhliku bitwaghiya. Jiulize, waliangamizwa kwa sababu wamtii Mungu? La, ni kwa sababu wanamuasi nani? Mwenyezi Mungu. Mungu akatuambia na wale wa pili, wa amma adu, na hao wa pili nao Ad, fauhliku birihin sarsarin atiya, Mwenyezi Mungu aliwaangamiza kwa upepo, upepo mkali, upepo ambao hakuna anayeweza kustahimili. Watu wa Ad walikuwa ni watu wenye nguvu, sisi ni nini bana? Walikuwa ni watu walioshiba kiasi cha kuwa walipokuwa upepo ukipiga, kila mtu alikwenda akashika lile jabali alilolichonga akafanya ndo nyumba yake. Walikwenda wakazuia, manake upepo usiwachukue, lakini ni upepo wa adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, hauwezi kubakisha. Mwenyezi Mungu ausifu upepo huu asema sakharaha alaihim sab'a layali, Mwenyezi Mungu aliupeleka kwa muda wa siku 7, yani usiku. Ukihesabu kuanzia usiku wa kwanza usiku wa pili utapata ni usiku 7 wa thamaniyata ayyam, na michana 8 upepo unavuma tu. Kwa jumla ni kama kusema wiki nzima upepo wapija. Kisha Mungu auliza kuonesha ufalme wake, atuliza fahal tara lahum min baqiya, nenda utaona wako tulibakisha mtu. Baada ya kuwa Mungu ametueleza walivyoanguka, fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya, kisha akauliza fahal tara lahum min baqiya. Mwenyezi Mungu kwanza akatueleza hizi grupu mbili alizifanya nini, kisha Mwenyezi Mungu akaendelea mbele akatuambia hawa si hawa, kuna na wengine. Wajaa Firaun, hiyo ni grupu ya tatu. Waman qablahu, katika riwaya ya kisomo chingine waman qibalahu, Firaun akaja baada ya kuwa wale wameangamizwa kwa jumla ya siku 8, kama wanavyotuambia ulama miongoni mwao ni katika Tafsirul Jalalain kwamba ule upepo ulianza siku ya Jumatano na kulikuwa kumebakia siku 8 uingie mwezi wa Shawwal, wakaanza upepo hapo, ukaanza kuanzia siku ya Jumatano. Firauni alipokuja grupu ya tatu, Mungu atuambia wal mu'tafikat. Mu'tafikat ni wale watu waliokuwa wakiishi katika vijiji alivyokuwa Nabii Allah Lut, vile vijiji vile kwa jumla vikiitwa al mu'tafikat. Mwenyezi Mungu akatwambia bil khati'a wajaa firaun wa man qablahu wal mu'tafikatu bil khati'a. Hawa nao walikuja na makosa yao mengine, fa'asau rasula rabbihim, wakaiasi mifumo ya maisha wanayoelekezwa na mitumi wao. Mungu mwisho asema nini? Fa akhadhnahum akhdhatan rabia, tukawashika mshiko mkali, tukawaadhibu adhabu kali kwa sababu ya maasi wanayomuasi nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa tutataka kuzungumzia kila kikundi kilivyoangamizwa, kwa hakika tutakuwa tumeingia katika kuielezea Qur'ani yote na sio makusudio ya hotuba yetu ya leo. Kwa jumla tu Mwenyezi Mungu ametukusanyia watu wote katika Qur'an, akatuambia fakullan akhadhna bidhambihi, kila mmoja tulimwadhibu na dhambi yake. Kuna tuliowaangamiza, kuna tuliowadidimiza katika ardhi, kuna tuliowapelekea upepo, kuna tuliowapiga ukelele. Mungu akatuambia kila mmoja kwa jumla tulimwangamiza kwa dhambi yake, lakini sababu ya kuangamizwa ni kuwa walikimuasi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, maasiya yakiingia katika mji yatauharibu huo mji, yakiingia katika moyo yatauharibu huo moyo, yakiingia katika umma umekwisha umma huo. Na ndiyo Katika hadithi maarufu ya Sayyiduna Abdullah ibn Umar atuambia siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama kutoa khutba. Qama fina Rasulullah khatiba, Mtume alisimama kutoa khutba, akaanza kuambia watu, akawaambia ya ma'shara almuhajirin, enyi muhajirina nisikizeni, khamsun idha btulitum bihin wa a'udhu billahi an tudrikuhun, mambo matano ya mukionjwa nayo maanake mumeisha, na namuomba Mwenyezi Mungu awajalie asiwapate mambo matano. Mtume akaanza kutaja moja baada ya moja. La kwanza alioanza nalo ni hili. Mtume asema lam tadhhari alfahishatu fi qaum, machafu, maasia, maovu wakati wowote yatakapodhihirishwa katika jamii, maovu yakawa mingi, hata yulinu biha, mpaka watu wakawa wanatembea na kutangaza, wanajifakhirisha, wanajionyesha kwa yale maovu. Mtume asema illa fasha fihimul auja'u wal asqamu allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw, Mungu ataeneza, yataenea maradhi, yataenea magonjwa ambayo waliopita nyuma hawajui magonjwa hayo. Wakifufuliwa leo wakiambiwa kuna gonjwa laitwa hivi, watauliza limeanza lini? Wakati wetu ulikuwa hakuna. Watashtuka. Mtume asema hayo magonjwa na hayo maradhi ambayo Mungu atayaeneza, chanzo chake ni maasiya yamekuwa mengi mpaka watu wakayadhihirisha. Mtume ametajia mambo matano, hili moja tu latutosha, na matano yote maasiya. Watu wakipunguza vipimo, watu wakizuia zaka, watu wakifanya hivi hawatopata mvua, yote ni maasiya. Lakini tutaka hili moja la kwanza, Mtume kutuambia watu watakapodhihirisha machafu na maovu mpaka wakayatangaza, Mwenyezi Mungu atapeleka maradhi ambayo waliotangulia hawakuyajua maradhi hayo yamesababishwa na yale maovu yao. Ndugu zangu Waislamu, wakati mtu anapopatwa na matatizo, aghlabu hutafuta ustadhi. Ustadhi njoo nisomee, ustadhi njoo nifanyie khidma, ustadhi mimi nina hasad. Kitu ambacho ni cha sawa kutafuta mtu akusomee. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotufundisha katika hadithi. Mtume ametufundisha anastarqiya min al-ain, tujizungue kwa sababu macho yako, kuna watu wana macho ya husda. Lakini wakati mwingine, hebu tujiulizeni, wewe umeita ustadhi aje akusomee, sawa sawa, amekuja amekusomea, jiulize, hali yako kweli itabadilika kwa kile kisomo? Wakati maasia ya Mwenyezi Mungu ndiyo chakula, wakati maasia ya Mwenyezi Mungu ndiyo kinywaji chako, haujulikaniwi msikitini. Na ni kama tunavyosema, lau hizi ibada zingelikuwa zinaelea kwenye WhatsApp, twaita last seen, tungechekana. Lau ingelikuwa zina last seen, huyu mwisho wake wa kuattend msikiti lini, tungelipatana kuna wengine Ijumaa iliyopita, tungepatana kuna wengine mwezi uliopita, wengine tungelikutana Ramadhani, wengine ingelikuwa one year ago. Kila mtu angelikuwa na stage yake. Mungu ametustiri. Hivi ni kweli ndugu zangu, kutakuwa na hali ya kubadilika endapo mfumo wetu wa maisha ni ule ule. Kwa nini nyoyo zetu zisiingie kinyesi? Kwa nini nyoyo zetu zisiingie uoga? Kwa nini nyoyo zetu zisiharibike wakati twajihadaa na mambo ya juu juu, yale ya ndani hatuyataki? Tukishafanya karamu tukamwita ule ustadhi akasoma, Basi ile kisomo tunaona kama amekuja kutukatia tikiti ya kwenda peponi. Kwa hiyo tuweza kufanya lolote kuanza hivi sasa, guarantee sisi mambo yetu mazuri. Mambo yatatengea wapi? Ndugu zangu Waislamu, maaswia ni maovu na wala hayawezi kuwa mazuri hata siku moja. Na ndiyo Ibn Abbas katika hadithi akatuambia, yoyote anayefanya maasia, yale maasia humjengea weusi katika uso. Hizi nyuso zina haiba, zina utisho. Tulizungumza siku moja katika hutuba za nyuma, tukaelezea ni kwa nini mababa zamani katika manyumba walikuwa wakitisha. Baba akija hujulikaniwa nyumbani kumeingia mtu. Kina mama kwenye majumba walikuwa wakitisha. Ule utisho uko wapi kwa mababa sisi ambao tukiweko ndani ya nyumba na tusipokuweko huwa ile nyumba iko vile vile, haibadiliki jambo? Ule utisho uko wapi kwa mamama wetu ambao wakiweko na wasipokuweko nyumba iko vile vile, haibadilishi jambo? Tukataja miongoni mwa sababu za huu utisho wa uso kupotea ni kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maasi hutia giza kwenye uso kama ambavyo taa hutia nuru kwenye uso. Mwenye maasi moyo wake huwa mweusi na daima huishi katika uoga kwamba mimi, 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 lolote ninalomtokea huona lamfuata yeye kwa sababu ya yale maasi aliyoko nayo. Ndugu zangu, maasi ni kitu kibaya na ni ubaya zaidi kuyatangaza. Kuyatangaza maasi ni mbaya zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ametueleza kuwa Mwenyezi Mungu atampa msamaha mja aliyemkosea. Sisi ni waja wa makosa, hakuna mkamilifu. Atakayedai ni mkamilifu huyo ni mrongo. Mkamilifu ni Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, sisi kwa kuwa ni waja wa makosa huteleza tukamkosea Mungu. Mtume atuambia yoyote ambaye akimkosea Mungu yuarudi atubie atasamehewa, akitubu toba ya kikweli, isipokuwa yule ambaye yuwayatangaza yale maasi. Kullu nnasi muafan illa almujahirin, wale wenye kutangaza hamna msamaha. Mtume akaelezea mfano wa kutangaza, akasema mfano wa kutangaza ni mtu jana usiku amelifanya jambo kwenye kuta nne, Mungu akamstiri pale. Mwenyezi Mungu alikuwa aweza kumfedhehesha, akamstiri, akafanya aliyoyafanya. Siku ya pili akatoka kwenda kuyasema mwenyewe tu, hakushikiwa upanga wala bunduki, mwenyewe tu amwambia rafiki yake, jana ninafanya kadhaa kadhaa kadhaa, mwenyewe awaelezea watu wa maskani yake, jana ninafanya kadhaa kadhaa kadhaa. Yaani ile stara ya Mungu alomvisha na Mungu alikuwa aweza kumfedhehi, yeye yuwajifedhehi mwenyewe. Mtume atuambia hawa hawasamehewi, kwa sababu sisi kwa sisi ni mashahidi. Leo twacheka, lakini wewe hujui siku ya Kiyama. Mungu anatuambia yauma yafirru almar'u min akhihi, kuna siku ya kukimbiana wewe na familia yako. Utamkimbia baba, utamkimbia mama, utakuja kuwa rafiki. Huyo ndio utakayekuwa hutaki kumuona kabisa, kwa sababu una mengi uliomueleza. Ndio pale wewe Mungu amekwambia anaenda peponi, atatoka yeye yeye. Utaambia Mwenyezi Mungu, huyu hafai kwenda peponi. Kwa nini? Alinieleza mwenyewe, alifanya kadhaa kadhaa kadhaa. Kuna namna gani ya kusamehewa baada ya wewe kwenda kujitangaza? Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika nilipokuwa nimeketi kuanzia juzi, nafikiria ni kitu gani tuhutubu katika Ijumaa ya leo, tuelezane nini. Mengi yalinipitia katika mawazo na mingi yalikuwa yote ni mazuri kuzungumzwa, lakini tulipokuwa tukitembea usiku katika ule usiku ambao ni wa Krismasi uliopita juzi, tumeona mengi barabarani na hivi pikipiki vyetu vibovu. Kila tunapokwenda wapishana na watu katika sampuli zao, kila mmoja yuko katika style sio mwenzake aliyoko, kila mmoja. Tukakumbuka kuwa kesho kutwa kuna mwaka utapinduliwa.
Kutafanywa maasi. Na mimi nawaambia mabarobaro wenzangu, walillahi alhamdu, hapa 90% tuko mabarobaro. Tumcheni Mwenyezi Mungu, tumcheni Mwenyezi Mungu. Kesho kutwa kutafanyika mengi, kila mmoja atabidiika, atafanya bidii katika kuhakikisha kuwa yumtendea Mungu dhambi, kila mmoja au asilimia kubwa itakuwa katika hali hiyo. Dunia nzima itakuwa kila mmoja yafanya bidii aone nimemkosea Mungu kwa upande gani. Tujiepusheni na maasi. Wala hatusemi kuwa kijihutuba chetu hichi cha dakika 30 kitabadilisha asilimia ya ulimwengu, la, ila kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Lakini mtu kwanza huanza kujiambia yeye mwenyewe, kisha akamwambia na ampendaye. Twaambiana kuwa akupendaye hukwambia. Mwenyezi Mungu atuepushe sisi kwanza na maasi, kisha na atuepushe familia zetu na maasi, kisha atuepushe mitaa yetu na jamii zetu na maasi. Ndugu zangu Waislamu, kwa haya tuliyozungumza si taufiki yetu, bali ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Basi ikiwa tumepata ni taufiki yake, na ikiwa tumekosa ni sisi wenyewe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul jawadul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara.